Leo nitazungumzia mambo matano ambayo hutakiwi kumdharau mtu kama hana. Usimdharau mtu kama hana pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana wa Kristo tunaambiwa. Kwa hiyo usimdharau mtu kama hana pesa, kwa sababu ukute bado anapambana kutafuta pesa, na unapomdharau Mungu anaweza akakunyang'anya ukashangaa unafilisika kabisa na unakuwa kama huyo mtu ambaye ulikuwa unamcheka na kumdharau. Jambo la pili, usimdharau mtu kama hana watoto. Watoto ni riziki na ni baraka ambayo mtu anapewa na Mungu. Kama mtu hajapewa bado watoto na wewe umepewa, usimdharau kabisa, kwa sababu unaweza ukanyang'anywa hao watoto na ukajikuta huna. Jambo la tatu, usimdharau mtu kama hana ndoa. Unaweza ukakuta alikuwa na ndoa lakini amepitia magumu, amepitia machungu, au yuko akipambana anamuomba Mungu aweze kumbariki awe na ndoa kama ulionayo wewe. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu unaweza ukaachika na ukajikuta unafanana na huyo mtu ambaye unamdharau. Jambo la nne, usimdharau mtu kama hana elimu. Elimu, mwingine unakuta ana elimu, ana degree, ana kila kitu, lakini hana hata kipato. Mtu ambaye hana hata elimu, ana kipato cha kutosha na ana uwezo. Kwa hiyo usimdharau mtu kama hana elimu. Jambo la tano na la mwisho, usimdharau mtu kama hana ajira. Wewe umepata ajira, umeajiriwa, unafanya kazi, umeanza kuwaona wengine kama ni wajinga kabisa, kama wamechemsha, kama wamechelewa. Hapana. Hiyo ni bahati na ni riziki na ni neema ambayo Mungu amekupa. Wenzako wako katika kupambana, kwa hiyo usiwadharau hata kidogo. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Endelea kuwa mtazamaji wetu, usisite kushare, kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Asante sana na Mungu akubariki.